Fastakhraja qalbahu, akautoa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Faghasalahu thalatha marati, akauosha mara tatu. Faghasalahu thalatha marati, akauosha moyo wa Mtume mara tatu. Wanazaa ma kana bihi min adha, na wakamtoa Mtume yale yote mambo mabaya yaliyokuwa katika moyo wake. Wanazaa ma kana bihi min al-adha, wakamuondolea uchafu wote uliokuwa katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakhtalafa ilayhi Mikail, wakhtalafa alayhi Mikail, Mikail akaendelea kuwa akimletea maji. Ikhtalafa alayhi Mikail, Mikail akawa akiendelea kumletea maji bithalathi tasati, kwa mabeseni matatu, min mai Zamzama, ya maji ya Zamzam. Wakhtalafa ilayhi Mikailu bithalathi tasat, Mikaili akaendelea kumletea mabeseni matatu ya maji ya Zamzam. Thumma utiya bitisti min dhahabi, thumma utiya bitisti, kisha akaletewa beseni min dhahabi, ambalo lililotengenezwa kwa dhahabu, mumtaliul hikma, ambalo beseni lile limejazwa hikma. Hikma maana yake ni kufanya kwa kupatia, yani ni kuliweka mahala ambapo linafaa kuwekwa. Jambo linapofaa kuwekwa mahala ukaliweka, ndiyo umefanya hikma. Na hikma sio kuficha maovu kama tunavyojua. Hikma maana yake ni uliweke jambo lifaalo kuwekwa, ndiyo maana ya hikma. Na wengine hikma wasema ni ilmu, kwa hadithi ya Mtume kwamba alhikmatu dalatun lilmu'min, kwamba elimu ni jambo ambalo kwamba limempotea Muislamu. Kwa hiyo thumma utiya bitisti min dhahabi, kisha likaletwa beseni la dhahabu,